Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Leo tutashirikishana mada inayosema tunza uhusiano wa familia yako na Mungu. Tunatunza uhusiano wa familia zetu na Mungu kwa kushiriki sakramenti ya kitubio na kwa sala ya familia. Familia ya mtumishi wa Mungu Padre Patrick Peyton ilitunza uhusiano wake na Mungu kwa kusali kila siku. Na hata utoto wa Padre Patrick Peyton alijifunza kupitia kwenye familia yake kutunza uhusiano wake na Mungu. Na hata kipindi alipopata ugonjwa wa kifua kikuu, uhusiano wake na Mungu aliyoutunza ndio uliomsaidia kupata uponyaji. Neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21 linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema atakavyokujia. Tunamjua Mungu kwa kutafakari neno lake, na tunapotafakari neno lake ndipo tunapomleta Mungu karibu na ndipo tunapotunza uhusiano wetu na Mungu. Na hayo yote tunapoyafanya ndivyo mema atakavyotujia na tutakapopata nia na haja za familia yetu. Hivyo basi, sisi kama wanadamu tutunze uhusiano wetu na familia zetu, tutunze uhusiano wetu na familia za jirani, na uhusiano huo tutautunza kwa kusali pamoja. Lakini tusisahau kwamba uhusiano wetu na Mungu ni uhusiano bora zaidi. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.